Wameachwa bila makao huko Mwea baada ya utata kugubika umiliki wa shamba ambalo wamekuwa wakimiliki kama makazi yao kwa miaka 30 sasa. Makazi yao yalibomolewa baada ya mtu mmoja kudai kumiliki shamba hilo katika eneo la Wango. Inaarifiwa kuwa genge la wahuni liliwavamia na kuwasambaratisha pasi ya kuwapa fursa ya kuweza kuhama na vyombo vyao. Tukio hilo lilitokea siku ya Jumanne wiki hii baada ya agizo la mahakama lililompa idhini Cyrus Kariuki kuweza kumiliki shamba hilo ambalo linasemekana limekuwa na ama amekuwa na umiliki wake tangu mwaka 1978.
Shangaa sana. Nikastuka. Sasa nikistuka saa hiyo bata kufungua busi yangu ana iende kwa msituni, na mimi nakimbia na hiyo, na sijui nitaenda wapi, hata sijui nitafanya nini. Sasa hiyo maneno mimi nimeshangaa, nikauliza sasa mimi ni mtu wa Kenya, nitaenda wapi? Hata nyumba yangu ilibomolewa, vitu zangu zikaharibika mingi, hata kila kitu yote iliharibika. Hata mimi sijui nitafanya nini. Hata watoto wangu wanalala nje, wale wa kijana yangu. Sasa mimi nimeshangaa, hata sijui mtanisaidiaje.
Nilikutwa ni watu hapa wakiwa na polisi na lori ilikuwa inajaa watu, wakakuja wakaanza kubomoa nima nyumba. Mimi nikashangaa ni nini inaendelea, kuwauliza wakaniambia nihame. Ngawauliza ninaenda wapi? Na hapa papangu mimi nimezaliwa hapa na papangu nimemshika hapa na mama yangu na my brothers.
Appealing to the government. Mwea imekuwa na matatizo, na mimi naongea nikisema hivi, kitu kama hii isionekane kama Wakamba wako na shinda na Wakikuyu. Kwa hivyo tunaomba serikali kuanzia huyu mzee anaitwa Mweu na wale wengine of the same, let the government come quickly